Yes, mtazamaji wa Umela Media, leo ni moja kati ya siku zenye furaha sana kwa mashabiki wa Young Africans kutokana na matokeo mazuri ambayo wameyapata mbele ya Asas kutokea pale Djibouti dakika 90 kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika ndani ya uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, Tanzania. Ndani kukiwa mashabiki lukuki, Young Africans wanaibuka na ushindi wa bao 5-1 na hivyo kusonga mbele kwenye michuano hiyo barani Afrika kutokana na mafanikio ambayo Young Africans wameyapata kwenye raundi ya kwanza, na sasa kusubiria ni kipi kinachofuata kwenye raundi ya pili wanaokwenda kukutana na El Merreikh kutokea pale Sudan. Mchambuzi wa soka Amri Kiemba ametoa mtizamo wake na kusema kwamba Young Africans mpaka hivi sasa wanaendelea kuthibitisha kwamba no Nabi no problem, no Mayele no problem, no anyone no problem. Yanga ni klabu kubwa barani Afrika, ndio kitu ambacho mpaka hivi sasa kinawafanya wanaendelea kupata matokeo mazuri. Kocha Gamondi amekuja na mpango mpya wa kuhakikisha kwamba anaitengeneza Young Africans akiwa na deni kubwa alilolipokea kutoka kwa Profesa Nabi ambaye alifikisha kwenye mafanikio makubwa ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Gamondi naye anaingiza falsafa zake mpya ndani ya Young Africans. Kutokana na hilo, Kiemba anaamini Yanga bado wanaweza wakafanya makubwa zaidi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kama wataendelea kujituma kwa nguvu zao zote, na wanaweza wakawashangaza mashabiki na hata bara la Afrika kwa jumla, kwa sababu ushindi ambao wameupata unatuma salamu kwa El Merreikh kwamba na wao ni muhimu wakaweza kujipanga zaidi, watambue kwamba klabu wanaokuja kukutana nayo kwenye raundi ya pili sio ya mchezo, ni watoto wa Jangwani kutoka Tanzania ambao tayari kwenye ligi kuu wameanza vyema, kwenye michuano ya kimataifa nako wameanza vyema. Young Africans ya hivi sasa ukiangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja unakuta kwamba wana viwango vya kutosha, na hata ukiangalia when it comes to team unaona kwamba kweli kuna kazi ya ziada ambayo inakuwa inafanyika. Kutokana na hayo, ametabiria mambo mazuri Young Africans kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mtazamaji, unaweza kuniambia unaionaje Young Africans tokea msimu wa ligi kuu umeanza, lakini hali kadhalika hivi sasa unaona kwamba mbele ya Asas mechi ya awali waliibuka na ushindi, hali kadhalika hii hapa wakaibuka na ushindi wa bao 5-1. Niambie kwenye eneo la kutolea maoni hapo chini.